Umesimama imara. Uharibifu wa madhara ya madawa ya kulevya unaliangamiza taifa hili. Ni lazima tusimame wote kidete, tupambane na hii vita.
Magufuli ametoa kauli hiyo katika hafla fupi ya uapisho wa wakuu wa vyombo vya ulinzi, mabalozi na watumishi wa umma iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Amesema serikali haitamwachia mtu yoyote yule atakayebainika anajishughulisha na biashara hiyo, awe maarufu mwanasiasa hata waziri, sheria itachukua mkondo wake.
Hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia, na huyo aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi, na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo cheni yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu.
Wake Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema jeshi la Tanzania lina sifa kubwa ndani na nje ya nchi, hivyo anaamini wateule wapya watafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi ana kazi kubwa sana. Kazi hii kwake mpya, lakini kazi ya kijeshi kwake si mpya, amekuwa akifanya wakati wote.
Katika hafla hiyo, Rais Magufuli amemwapisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania JWTZ Luteni Jenerali Venance Mabeyo.
Venance Salvatori Mabeyo, naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa majeshi.
Na mwingine aliyemwapisha ni mnazimu mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali James Mwakibolwa. Pia Rais Magufuli alimwapisha Kamishna Juma Ali Malewa kuwa kamishna jenerali wa jeshi la magereza. Wengine walioapishwa ni Balozi Paulo Mela ambaye ataiwakilisha nchi ya Tanzania katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Balozi Samuel William Shelukindo ambaye anakwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Ufaransa, pamoja na Nyakimura Matias Muhoji ambaye amekuwa katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma. Naye Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Ernest Mangu amemwapisha kamishna wa polisi Robert Bozi ambaye atakuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Baada ya kuapishwa, mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo ameahidi kuendeleza na kuimarisha ulinzi wa taifa la Tanzania pale ambapo jenerali mstaafu Mwamunyange alipoishia na kama ilivyo majukumu ya jeshi kimsingi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah wa ZBC.